Haleluya. Ako na wivu. Na ninasema nini? Ujumbe wangu ni kana kwamba mipango ya Mungu kwetu ni thabiti, lakini the problem we have, because tunapoenda kuomba, tunaomba ni kama tunaomba Kristo, tunaomba ni kama tunaomba fulani, tunaomba ni kama tunaomba, lakini sasa, na ndio hii imefika mahali watu wasiposumbuliwa hapa, mtu we twende kanisani, twende kanisani. No, ni nini baya nini? Siuende kanisani usikie Holy Spirit amekuja. Wengi wenyu hata hawajui test ya Holy Spirit. That is why they can see kushinda saa zote. Wengi wenyu hawajui Roho ni anakujanga hayo. Anaweza akakuja akakuta wewe haupo, hata hujielewi uko wapi. Kipindi kile nikiandaliwa, nilikuwa ninafungulia ng'ombe usiku, naenda kulisha. Siku moja nikafuatwa na baba, sijui ni baba ama ni nani. Ng'ombe zimekula mahindi zikashiba, zikatindia. Oh, ndio na mimi nikalala hapo kando, simelala hapo na mimi nimelala hapo, na niko serious my friend, na ni kwa saba nikasikia nimeguswa, nikaamka, siko kwa kitanda, siko kai, nikagongwa. Lakini baada hiyo ndoto ikawa sasa ikaremain nyingine, yanaamka na ninaenda nasukuka saba, nasukuka saba, nasukuka na wawekea ulinzi wakiwa wamelala. Sikuwa najua we kama uliota hiyo. Wengine wanasema ni za mapepo, si mapepo. Vitu zinakuanga mbili, ila mizimu ya kwenyu au Mungu kuna kitu anaandaa kwako. Ila mizimu ya kwenyu au kuna kitu Mungu anaandaa kwako, na hii kitu inakusumbua. Ikifika masaa fulani, hiyo masaa unasikia Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo masaa unasikia kuna kitu hakiko sawa, unaamka. Hata wengi wenyu mtu anaweza amka aende kwa sufuria apakue mchele na aweke mboga na aketi hakuna na hayuko sawa. Unakutanga mtu ni kama huyu mtu ako hata amefungua macho but hakuoni. Halo, tikisa mtu mwambie, na wewe ukiingiwa na roho uko hivyo, uko ni kama unaona lakini ni kama huoni. Lakini ukikutwa na mtu unasikia kusema jina Mungu, jina Mungu, jina Mungu, jina Mungu, sema na Mungu, tikisa mtu mwambie, kuanzia leo kila kitu isiwe la kawaida, ninatangaza kwa maisha, kila kitu isiwe la kawaida, wakati wako usikuwa wa kawaida, wewe unasukuma kuomba, unasukuma kumtolea Mungu, unasukuma kukaa na Jehova, unasukuma kumtafuta. Shirikisha mtu mwambie, kuanzia leo maisha ya maombi, Mungu anakaa kama ameogopa na ni kama anaogopa. Shirikisha mtu mwambie, in the name of Jesus, kama uko wa kawaida, hiyo ni roho ya kushindwa, imeshindwa na usielewi. Angusha mtu mwambie, kuanzia leo kuendelea, hata wakiongea hutaelewa, hata wakisema hutaelewa, lakini kama utakuwa Mungu, wakisema utasikia, wakisema utasikia. Nasema leo hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Kashaka. Angalia mwenzako mwambie, kuanzia leo sikuwa wa kawaida, kwa different. Lakini utaona mtu hapa usipoambiwa amka tuende kwa maombi, sana mtu anakaa naweza kuangalia hivi tu, tu amechanganyikiwa. Haya mazao mwambie toka kuchanganyikiwa kutoka leo. Roho anakusaidia. Naonanga nyinyi nyote hapa umelikanirwa. Unaona mtu anaingia, anaweka kibeti mpaka nje, nenda kwa show, Anachungulia huko kama kuna githeri imebaki. You are not normal kwa wokovu. Wokovu ule ninajua unaingianga kanisani, maana Daudi anasema kwamba anauliza ni lini nitafika kanisani nimwombe Bwana. Wewe ukitoka kwa nyumba unatoka kufanya nini? Uliza mtu, ukitoka kwa kanisa unatokanga kufanya nini? Haleluya. Angalia mtu muulize, unatokanga kufanya nini na unakuanga unaenda wapi? Unatokanga ukienda wapi? Angalia mwenzako muulize, unatokanga ukienda wapi? Kama umekuja hapa kusukuma, kama umekuja hapa kuambiwa omba, kama umekuja hapa kuambiwa uruke. Mimi muziki ukipigwa lazima nisikie tu abnormal, abnormal inaitwa hiyo ama whatever, si kitu kaliwa na mtu ama mwenyewe hapa alikuwa anakaa huko kufanya nini na anajua anatoka. Kwanza ni waona mnatoka toka hapa, utaniambia naendea susu yako ama utaniambia tu, kwa sababu utaelewa wakati utatoka hivi, utoke mahali kuna network huwa inashika. Then mtu ambaye amekaa hapa anafundishwa, ukifundishwa na utoke kidogo uende, unapatanga watu wako 20 minutes kwenda mbele. Uniambie utashikanisha ama utakuwa umechanganyikiwa. That is why unaona tunachanganyikiwa. Saa mbili huko kanisani, saa 3 hauko. Wewe ni moroki wewe. Angalia mwenzako mwambie kama wewe si mchawi, wewe ni mwendawazimu. Angalia mwambie kama wewe si moroki, wewe ni mgoroki. How to maintain hiyo ukae kwa hiyo anga. Niambie wale wameajiriwa kama hawa wanakuanga na siku, wanahesabia kwa siku. Leo ukose kwenda, kesho ukose kwenda kazi, utahesabiwa na Mchina. Hai, sasa mbona mnatokanga huku tuhesabiwe? Tukisa mtu mwambie wewe achana na hizo mambo sasa. Na ndio hata nikiwapea ujumbe wa kusema kwamba Mungu alikuita na alikukomboa kitambo, you cannot understand why, because wewe mwenyewe umechanganyikiwa. Hata nikikwambia, maana maandiko yanasema kwamba alitujua na alituita na alitukomboa tukiwa hata bado hatuko kwa tumbo ya mama zetu. Leo niambie, kama wewe umeokoka na hivyo ndivyo ulivyo kabla hujakuwa kwa tumbo ya mama yako, think about it. Hiyo next ni Mungu anajua. Juu ndiye anajua siri vile ulizaliwa, ni masaa gani ulikuja ulimwenguni. Hakuna mtu mwingine anajua. Hata huyo mama na baba hawajui. Walienda kwa Chelsea na Man City, hawakuwa wanajua ni nani atafunga. Na unless waambiwe mmefanya mmepiga boli, wewe uko na inaitwa aje hiyo ya kuonyesha hawa ndio wako juu au ndio wako juu, si kwa mbao tu, bali kwa inaitwa aje, simu niambie, ni score ama ni nini? Yes, utajua huyu unaweza pata Chelsea wako na bao nyingi, lakini opposition hawako juu kwa sababu kuna some points walikosea. Amen. Sasa nyinyi mko hapo tu, nasema oh, tuko mbele mabao 10, lakini tukienda pale kwa mahesabu, Mungu hivyo ndivyo alifanya. Wewe hujui. Mungu alituumba na alituita kabla hatujakuwa kwa tumbo za mama yetu. Ephesians 1:3-5 to 6.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho
ndani yake Kristo,
ndani yake Kristo.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Umesikia? Halo. Tikisha mtu muulize, hata mwambie hata huku unajulikana kama utaenda huku kwa kina kama. Halo. Lakini Jehova alijua.
Na ndio sababu naona wengine wanasumbuka. Ndio mtu ameenda kwa Waithira na anafaa kwenda kwa Kamau. Mtu ameenda kwa John Bosco na alikuwa anafaa kwenda kwa James. Utakaa hapo kwa John Bosco, waste a lot of time. Ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho. Sasa wewe si wa kiroho, tena uko hapo umeokoka sana. Ndio sababu naona Wakristo wengi wanashindwa na wokovu, maana hata hiyo ulimwengu wa kiroho hawako. Ukikosa kidogo umetoroka. Elisha anaambiwa si Elija anaenda, wewe nyamazeni, najua. Si ni muuaji, najua. Atakuacha, najua. Uoni kama atakuacha, najua. So what? Ninyi mko wapi? Utasema hivyo lini? Ukienda upate kamishona mahali, wewe ndio utakaa hapo. Asemaje? Nilijua. Kama mtu kingine nimesikia nikaombea huruma, sijui miaka ngapi huruma. Yeye na sisi yake. Sisi yake alikuwa mwenda wazimu, nikamwombea. Alafu juzi anampigia simu, na kwa sababu hiyo msana alikuwa huku, akija kuniambia ni mzima, nimwombee kazi sasa. Sasa alipomwambia akampigia simu, ni kama vile Karo anapigiwa simu. Akapigiwa simu akamwambia, akamuuliza unafanya nini Nairobi? Niko tu natafuta kazi. Akamwambia umekaa sana bila kwenda hiyo kazi, siuende nyumbani ukakaa na mama yako. Akakosea, akamwambia Apostle Chris aliniombea, aliyeniombea niwache kuwa mwenda wazimu. Najua vile alimwambia, mark my words. Hallelujah. Alimwambia uongo au mapasa ndio mabwana zako. Umekuwa Nairobi uchukue mabwana za watu. Umelalishwa Nairobi, hata huyo Apostle Chris alikulalisha. Mark my words. Aliyoitoa atatoa makamasi, apake skati ikae kama imepakwa rangi. Huwezi ukacheza na anga yangu ukafaulu. I know myself and I know my God. Kama si kufa kutoka kwa ghorofa ya tatu. Ati hata huyo kamsana kakanipigia kakiwa kamekasirika. Nikamuuliza unakasirika kwa nini? Si ni uongo? Basi kujia. Regina alimletea ujinga hapa, akamletea ujinga. Finally ni mimi juzi nimemwokoa. Mwingine sasa anajipukulia, aliyesema ananilipia nyumba. Angalia mwenzako mwambie, we usione yule mtu ni mwembamba, fikirie na kula chakula kama hayo. Hata sasa nasikia mgongo ni chungu, sijalala ikiwa nimeketi hapa chini hapa ama ni hapa, alafu tu kucheza na mimi. My friend, nimedunga roho yako hivi. Lakini juzi alitoka hapa, ako hapa Kitengela. Mimi niko na kazi, siku nikaenda kutoa hiyo sadaka, siwezi nikaenda kusaidia kutoa sadaka. Hiyo pasa anapenda sadaka sana. Sasa hivi tunaongea hata ako nje amefukiwa nyumba. Don't try kujaribu mafuta. Angalia mwenzako mwambie wacha hiyo. Sitikise mtu, kwani wewe ni mmoja? Sikia hivyo basi. Mwingine juzi amekuja hapa. Aliacha amechafua hii kanisa na akatoka na washirika karibu 10. Alikuja nikamhurumia. Kuingia hivi hata nilisikia rohoni nimeumia. Nilikuwa hapa peke yangu na nilikuwa nimekaa tu. Sio nilikuwa nimekaa. Nilikuwa nimekaa hapa. Nilikuwa nimekaa hapa. Nikichoka na kukaa kwa kiti, napenda kukaa hapa saa sikio. Na nakaanga saa zile sina mtu. Nikasikia mlango imeshikwa. Nikaangalia. Kai.
Joshua Gita. Mtu ni watoto wawili lakini amekaa hivi. Ni nini? Si tumbo, sijui ni wapi inaniuma. Kwani ukulaki? Lakini nakulanga basi, lakini magonjwa inaniandama. Na mimi nimekuja kuomba msamaha. Akamuuliza ya nini? Hata sikuwa nakumbuka. Akaniambia mimi ndio nilitoa fulani, mimi ndio nilitoa fulani, mimi ndio nilitoa fulani, mimi ndio nilitoa fulani. Nilikuwa nimemwambia aje nimsamehe, simuoni, arudi hapa tuonane. Mimi siko hapa niwaitaite mniletee sadaka. Hata mkileta mnaletanga ngapi? Na mweze mkapita hii yangu. Hii ni kucheza na mtu aliye kwa roho. Na wewe kama utakaa kwa roho, hakuna mtu atacheza na wewe. Tikisha mtu mwambie si ukae kwa roho. Kwa na wewe si utikise huyu mtu. Kwani amtikishani? Nimeanza kuwachukua sasa. Singevaa at least hapa juu white. Ama unaniuliza kama mama amevaa. Jesus, oh. Ni kwa sababu hatukuwa tumeongea. Jana nilishikana sana. Sipige yeye hivi. Si unajua unaweza wekelea yeye kwa nyumba. Uliza na hujui kama nimetoka kazi. Sasa mwekelee leo hapa. Kifika kwa nyumba naambia si daddy alisema, sio mimi nikuwekelea. Haleluya. So watu wa kiroho, kama unataka kushinda, si ukae kwa hiyo anga ya kiroho. Tikisha mtu mwambie kile unahitaji si mambo mingi, ni kukaa kwa anga ya kiroho. Kaa hapo juu kwa roho. Ukikaa kwa roho utasaidika na utamani, maana mtu wa kiroho hata ambiwe twende kanisani. Oh, ndio sababu nasemanga siwaonangi vizuri. Saa zote ni ukaitwe di kanisani, ukaitwe thaithe, ukaitwe thaithe. Oh, tajua hujui. Oh, mimi kwanza sasa niko hapa peke yangu, nasikianga ni kama niko mbinguni. Nasikianga ni kama niko kwa huko South Africa nikifanya kazi. Na ninapatanga tu hela. Na sijapokea mtu. Halo. Bwana asifiwe. Nilipotoka kununua gitaa, nilikuja hapa nikiwa sina. Kufika tu message ikaingia on unpayment wifi. Nikamtumia kama message nikamwambia just give me until tomorrow. Utaona message yangu ya M-Pesa. 30 minutes hazikuisha. Nikamwambia oh Jehovah. Nikashika hiyo simu nikamwambia Jehovah, oh Jehovah, nataka kulipa wifi. Kapewa gidi na 700. Nikalipa hiyo kadhaa. Nikabaki na zangu. Nikikaa na hizo zangu, Mungu akaniambia si hizi zako. Patia mwenyewe. Nikaweka. Kidogo kidogo mama akaniambia na mimi nataka kwenda saluni. Nikamwambia oh God, ngojea tu. Nilimwambia dakika kidogo tu. Nikamwambia dakika kidogo tu. Nikamuuliza, akaniambia haleluya. Na akaongeza hapo akaniambia ni hiyo, alafu si tunataka kula. Nikamwambia relax, relax. Angalia mwenzako mwambie sasa kama ukwangi kwa hiyo ulimwengu wa kiroho, wewe utakaa tu suba suba, utakaa mtu hauna chakula, utakaa na umeamini na uko na imani na unampenda Yesu, lakini mashida inakaanga kwako. Angalia mwenzako mwambie wewe kwako si bangi ya mashida, si bangi ya kulia, si bangi. Si muangalie mwenzako muongeleshe, kama muongelesha mka wende ala. Ongelesha mtu. Ngoja kuniangalia hapa kama katuni. Basi muniangalie. Mniangalie. Si mniangalie. Si mnaweza kuniangalia? Amniangalie.
Meacha tena ila mwende.
Si mniangalie. Si mnataka kuniangalia? Nakwambia gusa mtu, unaniangalia hapa ni kama mimi ni katuni. Ulikuja kuniangalia ama ulikuja kusikia kile Bwana amesema? Angalia mwenzako mwambie wacha upuzi. Kaa kwa roho. Mtu akikaa kwa roho hatasukuma kwa ibada. Haleluya. Mtu anaelewa kuomba ni nini, hautasukumwa.
Kama sasa mimi nafinyikanga saa zingine, unakuta natamani kwenda kwa mzee, lakini I have some things, kuna vitu zinanisumbua. Na niliambia Bwana juzi nataka, na nikaambia Naziri hapa, kamwambia mimi ninajua hizo vitu nataka nitapata, na sijai kula fungu la 10. Na mimi sitoangi fungu la, sijui ni 30% ama ni 20% ama ni 50%, yangu haijulikanangi. When I show you the message, even morning sikuwa na sadaka ya kwake, wacha hii ya kwenyu. Akamwambia Mungu aje sasa. Nikikaa kuna mtoto wangu ananiwekeanga sadaka kutoka huko Huruma, akaeka. Nikasema nitume hii, nikasikia hapana, hii ni kidogo. Akatuma 200, nikasema hii ni kidogo. Nikaweka kwa bank kidogo kidogo, ikaniambia confirmed. Confirmed, now you can withdraw more than hiyo. Wewe umekaa hapa tu nalia, hauna, unakaa tu kama mgonjwa, una sina sadaka. Vile utaweka hapa kwa akili hauna, ndivyo utakaa hauna. Apostle amesema asubuhi, na mbali na apostle, mimi na ndangwa vile tunaingiananga, unakuta kile anaongea hicho naongea na sijui na hatukwagi tumeongea. Mimi nikituma sadaka namwambianga sema kitu tu, nilio sijasema, maana nimetaka kuamini. Haleluya. Akasema na hii kitu even niliwaambia Friday, Thursday, nikawaambia kwamba kile ambacho utakiriti hapa, ukikiriti kuwa maskini, ukikiriti mtu wa kuombaomba, ukikiriti mtu ambaye ni wa kulialia, hauna hii, hauna kile, hauna sijui nini, hivyo ndivyo utakuwa. Tikisha mtu mwambie amka, wake up, amka Bwana. Na hii inaletwa na kiroho. Roho ni ngapi? Ni mbili. Kuna huyu jamaa mpinzani wetu na kuna huyu roho wa kweli. Amen. Ukikaa na mchana wako hapo nitawang'oa hapo. Ninyi wote muende. Juu saa zote mnaongea, sijui mnaongea nini. Mtaenda saa hii. Mimi sina shida nikisema hivyo. Amen. Na yule alisema napendanga wale wanatoanga, basi usikuje. Wale wanatoanga nini? Kuna mtu ashawahi niletea, nyinyi mko hapa. Kuna mtu ashawahi niletea hii mwaka lenye imeanza ngiri 10. Uliza mazako, muulize ile pesa iko mwisho ni ngapi ulileta? Ulipelekea Mungu wako. Wacha mimi. Ulipelekea Mungu wako. Ulimpelekea ngapi? Amen. Mimi kwa wiki ni kama natuma, situmagi chini ya 300. Hapo napanda juu. Na niliambia Mungu siwezi nikashuka. Na ukiona natuma hiyo ikiwa 200, nimefinywa kwa kona, naulizwa unakaa na hii token, si utume hata at least nitume anunue credit ama apee mtoto wake sadaka, maana hiyo ni sadaka ya mtoto. Na nikakuta hata nyinyi, sio nyinyi peke yenu, hata kwake amesema sijui nini, ati anapenda kuitisa sadaka. Na saa zingine hata naonanga anastokea, anaambia, hata juzi na mimi nilistokea, naambia mdasiri, waambie watoe sadaka. Amen. Nimetuma za wifi na nimetuma sadaka na mama anataka. Na mbali na mama anataka, au watu wanataka hapa. Wamenikula akili sana. Acha nisiongee. Amenisababishia stress. Lakini nao najua ndawa yake. Yule mtu atakaa kwa roho, hatangojea kuambiwa omba. Yule mtu atakaa kwa roho, utaambiwa usome maandiko. Yule mtu atakaa kwa roho, na huyu roho bado ndiye anasaidia mtu kusoma maandiko. Hapa niulize mtu, kama unajua kutoka Sunday umesoma maandiko verse kama 3, inua mkono juu. Inua mikono juu kama unajua kutoka Sunday umesoma Hagai, ukasoma Warumi na ukasoma Genesis. Inua mkono juu. Sasa mmekuja hapo kufanya? Mmekuja kufanya nini? Nawafundisha hapa kila siku, kila siku nawafundisha. Mmekuja kufanya nini?
Where you can get your power, utapata wapi? Na power ya Mkristo ni kusoma maandiko na kuomba. Niambie, nani alikaa kutoka asubuhi mpaka jioni anasikia hataki chakula, kumbe Mungu ameweka maombi ya ghafla. Nani alikaa kutoka asubuhi mpaka jioni bila chakula? Fasting ya kilazima. Hao watu kama wamemaliza mambo na Sunday school waingie hapa. Kama unajua umeomba kutoka asubuhi mpaka jioni, haukuwa na mpango, lakini umestukia tu unakaa kwa neema mpaka jioni ndio unastukia kukula. Na si we umekosa kukula juu ya chakula kukua. Chakula iko, pesa uko nayo, na umekaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Inua mkono juu. Ona. Ona uko ni mbongita. Nawapea roho, nawapea kila kitu, lakini amchukui. Kwa nini amchukui? Uliza mtu kwa nini umchukui? Tunaambiwa roho, soma maandiko inasema nini?
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia katika
Katika pendo.
Katika pendo.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
sawasawa na urithi wa mapenzi yake.
Na usifiwe utukufu na neema yake,
Na asifiwe mwenye utukufu na neema yake,
ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa,
ambaye ametuneemesha katika hiyo upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Rudia, wasikie hawasikii.
Ili tuwe watakatifu,
Ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
watu wasio na hatia. Tingisha mwenzako mwambie, sasa kupitia hii roho ndio hiyo hatia ndio haitaonekana kwako. Unakuta watu wanakupiga lakini hauna hatia ya kupigwa, basi hizo vita hazitakufikia, basi hiyo kushindwa haitakuwa. Kwa sababu ya nini? Katika roho umeonekana hauna hatia, katika ulimwengu wa kiroho umeonekana hauna hatia. Na ndio tutoke hapo, tunatoka kwa dhambi, tunateremka, tunachukua roho, tunapanda juu ili tupate ushindi.
Kwa kuwa alitutangulia kutuchagua
Maana alitangulia kutuchagua
ili tufanywe wanao kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Hapo nyuma tumeambiwa kwamba alitujua hata kabla hatujaumbwa, hata kabla misingi ya dunia. Just look. Wacha hapo umekanyanga Baba Joy. Misingi ya dunia. Misingi ya dunia kabla haijawekwa, which means hakukuwa na mwanadamu. Maandiko inasema kwamba katika uso wa ulimwengu kulikuwa tu ni maji imejaa kila kona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabla hiyo misingi haijakuwa, kabla hiyo misingi haijakuwa alikujua. Chuna mtu mwambie ulijulikana. Sio hivyo unakaa hapa kulala. Unajulikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajulikana. Hello.
Hello.
Sasa ndio tukae hapo. Sasa alitujua na ametuwekea kiwango ya vile tutakaa. Malizia namba 6.
Na usifiwe utukufu na neema yake,
Akasema na yeye asifiwe na utukufu na neema yake,
ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa,
ambaye ametuneemesha katika huo upendo. Haleluya.
Amen.
Tunaona ametupenda na upendo wa kipekee. Tikisa mtu muulize, mbona wewe umpendangi na upendo wa kipekee? Angalia mtu muulize, mbona wewe umpendangi Bwana na upendo wa kipekee? Haleluya. So kama tutakuwa tuna hiyo upendo na tunataka kumuona Mungu, basi tutaunganika kwa baraka. Angalia mwenzako mwambie utaunganika kwa baraka.
Unganika kwa baraka, na kile unachotafuta utapata, na kile ambacho unalilia utapokea. By the way, let me shock you. Nikwambie kitu. Kila kitu ulichoomba nani ana vitabu? Nani? Ah? Nani ana vitabu? Au unaonanga kweli? Ah? Nisema mnunue ingine. Kwa nini hamkununua? Haleluya. Angalia mwenzako muulize, ni nini unataka? Tulikuwa tunaongea kwamba kila kitu ulichoomba already Jehova alikupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu tuliomba tayari tulipata. Tayari tulipata. Amen. Lakini kwa sababu kiroho haupo, Bwana Yesu apewe sifa, ndio bado una search, una search, una search, una search. Na kama utakuwa serious nao kwa safari hii, unatoka hapa tu na kazi, kama ni kazi, unatoka hapa na pesa yako, unatoka hapa na ushindi wako. Angalia mwenzako, mwambie kile unachotaka kiko, ni wewe tu haujaona. Juzi tuliambiwa kwamba zile vitu hazijaonekana na wanadamu ndizo Bwana ametuandalia. Zile vitu ambazo wanadamu hawajaiziona ndizo Bwana ametuandalia. Look your neighbor, mwambie zishaachiliwa. Funguka macho uone. Na ninakuombea hata kama ni hizo malaana za kweli zikufe zikuondokee, uanze kuona vitu zako, uanze kupata neema ya kwenda, uanze kupata neema ya kupenya, uanze kupata neema ya kubarikiwa.
Yes.
Siangalie mwenzako, mwambie uanze kupata neema ya kubarikiwa. Mimi niliposhika hiyo laini tu, kushika hiyo laini tu ya sasa niko serious. Nikiambiwa hii si yangu ni ya mwenyewe, naweka hapo hapo tu, ndio nimewacha kuona hiyo njaa. Halo. Haleluya. Hata I think mimi sijatumia mtu message ati mpendwa, hey, Mungu amesema utume hii. Na ukiona na kutumia na kuanga nimesukumwa, nimegongwa hii kichwa, mgongo, miguu, mikono, na kuanga nimekatalia. Hiyo nilikataa. Sitakangi. Kwa sababu ya nini? Zingine huwa si sauti ya Mungu. Nimekubali Bwana. Nisome inasema nini? Mamaliza.
Mstari wa 7.
Tulikuwa tufike mstari wa 6. Romans 8:29. Romans 8:29. So vitu zote tuko nazo, lakini mikono yako haijakaa tayari kuchukua. Vitu zote tuko nazo, lakini macho yako haiko tayari kuona. Tikisha mtu mwambie, kaa tayari kuona vitu zako. Kaa tayari kuona vitu zako. Hapa kuna watu nitaamsha saa hii waende. Waende tu.
Warumi 8:29. Maana wale waliowajua tangu asili,
Maana wale waliowajua tangu asili
aliwachagua tangu asili wafanyishwe na mfano wa mwana wake,
aliwachagua tangu kujulikana kwao, tangu kuzaliwa kwao, tangu kuzaliwa kwako ulijulikana ili ufanyishwe asili kwa ufalme wa mbinguni,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa mandugu wengi.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Hebu tingisha mwenzako mwambie, leo ukiamini Roho akutawale, leo ukiamini Bwana akutawale, utakuwa kiongozi. Haijalishi wewe ni wa nyuma, haijalishi wewe ni wa katikati.
Lakini mimi ndio nimeoga sasa. Salimia mtu mwambie pata kibali. Pata kibali. Pata kibali. Salimia mtu mwambie pata kibali. Amsha mtu mwambie pata kibali. Naomba nini? Bwana. Weka hivi. Leta. Leta. Au unagonganga neema ya kibali. Kwani wako kwa akona tena. Pokea neema ya kuwa wa kwanza. Nenda ukaongoze. Si mwende muongoze. Mwende muongoze. Nenda muongoze. Mwanangu nilikuwa nadhani umelala. Enda uongoze. Wewe tayari umeshinda. Kwani mwenye alikuwa anakutafuta hajakuona? Bado hajakuona. What is going on? Kwani hajafika mahakamani? Hajafika sijui wapi. Mwambie achunge. Asijikanyage vibaya. Ama ajikanyange mahali pabaya. Bwana asifiwe. Unapiga hawa watu, unagonga yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Waliokuwa wa mwanzo watakuwa wa mwisho, na waliokuwa wa mwisho watakuwa namba 1.
Amen.
Salimia mtu mwambie mimi ni namba 1. Mimi nitaanza. Mimi ninainuka. Salimia mtu mwambie kuanzia leo nimetoka kwa nyuma. Kuanzia leo nimetoka kwa namba. Kuanzia leo nimetoka kwa hizo vita. Ninawatangazia leo in the name of Jesus. Pokea neema. Tunaambiwa na maandiko ya kwamba tutakuwa wa kwanza. Hata kama ulikuwa wa mwisho, chukua hiyo neema.
Yes.
Ama uimamo kwa wambie wakuje polepole, utawakanyanga na budosa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wale waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Nataka niwaambie kitu moja. Mwezi wa 9 kabla hujaisha, kama uko serious na roho, amen, you will see my God.
Amen. Amen.
Utamwona Mungu wangu hapo akitembea. Kama ni vita, utasikia mtu aliwekwa kumi. Hai, wewe ngoja wewe. Wewe tena wewe. Angalia mtu mwambie ngojea tu. Kama ni mtu aliiba kitu yako, wacha aende aibe mahali pengine, ashikwe, agongwe, aachilie zile zako.
Amen.
Ukiona mtu asemi imeni, mwambie ibada ya kubembelezana imeisha. Amka uende kwako. Iwe 29 umemaliza?
Yes.
Nisomee Psalms 120, 139 verse 1. 139 verse 1. Usikie vile Daudi anaambiwa. Na hii ni kumaanisha kwamba foundation iliwekwa. Foundation ya ushindi wako iliwekwa. Ni wewe huko unaona. Patia mtu iPhone mwambie ona kuanzia leo. Ona ushindi. Ona ushindi. Ona kurejeshewa. Ona neema.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Angalia mwenzako mwambie kurejeshewa.
Kurejeshewa.
Wafalme wa Pili 8:5 inasema kurejeshewa. Turejeshewa kutoka leo. Kila mawe matunge. Kile waliiba warudishe. Ni mali yako waliiba warudishe.
Amen.
But what you need is just to lift up your faith. Kuwa connected kwa kiroho. Nimewaambia mimi kutoka sasa nijifundishe another way. Najifundishe hata ikiwezekana pandi nitoe mara tatu. Pandi. Remember, siko kwa kazi.
Zaburi 139 mstari wa kwanza. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Aha.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Wewe unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Ameifahamu wazo lako. Just imagine the time una wazo unasema ningekuwa na kamilioni ningeinua hiyo nyumba.
Already anajua. Ningekuwa na pesa ningefanya, anajua. Ni wewe hauko serious. Angalia mtu mwambie hauko serious. Get serious from today. Get serious from today. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasumbua mtoto wangu kule Machakos. Aligongwa, aliwekwa ngumi. Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Aliwekwa hii. Mtoto wangu alienda anauzanga maguo. Akanichagulia shati. Sijui vesti, sijui nne na trouser. Akatuma kama fase. Kaniambia, baba, nimekosa pesa. Lakini hii najua imeelekea 2000. Si 2000 ama 3. Akaniambia, naomba kuona Mungu wako. Sikumwambia kitu kingine. Nimwambia ngojea. Yule jamaa aliyekuwa anamsumbua na alikuwa nazo hela. Angalia mwenzako mwambie alikuwa nazo hela. Aliishiwa mpaka akatoroka nduka, akatoroka mpaka boma. Anayecheza nawe ajui. Ni nini huyu anafanya? Wewe amka ukalie mwenzako huyu rafiki yako. Unafanya nini huku kwangu? Hebu sikia, anajua. Angalia mwenzako mwambie anajua. Already anajua. Ni wewe hujui kusema. Ni wewe hujaipeleka. Kumwambia Bwana, chukua ndio hiyo, nimeenda. Chukua mizigo yangu, nimeenda. Mimi si sana ati siwezi kukudanganya ati naombanga sana hivyo masaa mawili. No. Nikiomba sana ni 45 minutes. Na nina relax 45 minutes. Hapo nikiwa sasa kuongea na mtu. Alafu after that I see God. Naonanga Mungu amekuja. Geukia jirani muulize, unakuanga serious? Na hiyo kuomba asubuhi saa 9 na sijui ni 20, saa 6 na dakika, ilikuwa dakika 7 hapo. Nimeandika mahali kwa simu yangu. Sijui Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambiwa hiyo hatua mama amechukua tu. Just wait now. Amen. Lakini nikaona wengi wenu wametoroka. Najuanga wengine ni wajazaji matatu. Angalia mwenzako muulize, are you the one? Mjazaji wa matatu. Beba twende, beba twende, beba twende, bao town, bao town. Kitengela bao 10. Na nyinyi mnakuwaga funny. Kitengela ni bao alafu unasimama ngojea ya 10. Mkristo. Mtu asiye na maono. Bwana asifiwe. Halo. Unapendanga kutolea Mungu wakati hamna, lakini wakati mko nazo hamjui kumtolea. Angalia mwenzako mwambie shame on you. Shindwe hiyo kabisa. Tikisa mtu mwambie ikome. Hapo ndio tunashindiangwa. Amen. Tunashindiangwa wapi? Hapo. Juzi nimesikia rafiki yangu ameenda Sumbawanga kutafuta nguvu ya kufanya miujiza. Na ndiko nyinyi mnakimbia mfanyiwe miujiza. Siwende ukakutana na majini ya Sumbawanga Tanzania. Enda, amuka wende. Wale wenzako mwambie hakuna haja ukae hapo ukiwa makanga. Amka wende. Hapa hatukupei, hata ukijaza gari hatukupei kitu. Najua matatu wanajazanga ndio wapewe kitu. Naona mtu ameng'ang'ana hapo hata amekusika masati. Nasikianga vibaya sana. Kwani mimi sina macho na sijui kule naenda. Ai. Tulikosana mwingine Wednesday. Wamenizuilia, ni watatu wamenizuilia. Sasa hiyo ndio nimekasirishwa na mtu fulani alikuwa ameniletea kisirani hapa. Bwana asifiwe. Amenishika, wewe twende hapo. Mwambia my friend, mimi sishikangi hivyo unanishika. Natafuta mtu wa kushika, sio mimi, niache. Niko na akili mzuri, si mwendo wa si mimi. Najua kule naenda. Hawa watu wanakuanga fani tu. Haleluya. Lakini anabidii juu anataka kumi.
Mbona hamnanga bidii ya kutafuta Mungu? Juu kuna miujiza, kuna makubwa, kuna vitu kubwa zitatendeka hapo. Utapiganiwa even bila kutaka. Jamaa ameenda Sumbawanga, akaenda akakuta wahubiri wenzake huko. Mungu nisaidie haki tu. Haki tu nitakaa na nyinyi hata mkiwa watu 10. Hata mkitaka mpungue mkuje 7. But naamini mimi kuwa na watu wengi. Very soon. Very soon, just wait. Amen. Aliyekuwa anapigana na mtoto wangu Elizabeth kule Likoni, tulipokuwa tunafanya ibada hapa Sunday, na ni mhubiri, alisimama kwa madhabahu akaanza kuchanganyikiwa, akiongea anauliza na Elisa ni nani? Akiongea anauliza na Elisa ni nani? Na Elisa ako wapi? Kimeumana. Kimeumana. Sasa hii inategemea wewe uko serious aje na Mungu. Unamwaminingi Mungu 20% ama ni 10%? Kwanza mtu muulize, wewe unaaminigi Mungu aje? Ufai kuwa huna kazi. Unakosa kazi juu imani yako ni kidogo, ni ya kibarua ya siku moja. Unaibiwa ni kwa sababu roho yako imefika mahali kuna waizi ndio imefika. So ni ka protection kidogo, ukikaka ukikwaswa inaondoka, wanaingia wanaiba. Ngini tuliongea hapa akaniambia, Apostle, Mungu ameniambia. Mimi hiyo mambo ya Mungu ameniambia, chunga sana ukiniambia. Chunga sana. Chunga sana. Kalia mwenzako mwambie chunga sana. Kwanza kama wewe sio mwombaji alafu uniambie Mungu amesema, utaniambia amekuambia wapi? Amekuambia wapi? Juu kama Mungu ataongea na wewe, you must get prepared. Hello? Huwezi ukaenda kuoga bila sabuni. Ubebe beseni ikiwa haina maji na haina sabuni, utaoga. Then how do you go, ukuje hapa umebeba beseni ikiwa hii empty, ndio umeanza kutafuta maji, umeanza kutafuta sabuni uoge. We. Get prepared that God can speak with you. Get ready. Na utaget ready aje wakati utaomba. Utaget ready aje wakati all the time uko connected. Kuna mtu amewashinda hapa. Ikifika saa 6 huwa anaweka sadaka kwangu. Na every Sunday morning saa 12:40 huwa anaweka sadaka. Hajakuja ibada, lakini amepita. Wewe umekuja ukakaa hapa na ukaanza kufunga macho, ni kama usijui ulikuwa wapi. Wale watu wameanza safari ya Saturday kulala hapa, nitawahurumia juu ni over excess. But sitawahurumia hivyo mniletee kibelebele. Hapana. Ona mimi nimelala hapa siku zote. Na hawa kibelebele zangu hapa tunakosania hiyo. Ati tumemaliza morning glory, acha nichukue line gani? Tukuwekelea teke tu. Sasa si kofi ni teke. Hiyo msi mtaacha hapa. Tulikuwa tukianza hii madhabahu tulikuwa na room moja na tulikuwa hii kitu isiimbe katibu hii hapa sile sehemu. Tulikuwa tunalala hapa. Acha tukaimbe kwa pale huko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunalala hapo. Mimi, my sister, Wambui, Roda, nadhani alikuja finally. Sijui nani mwingine, sijui nani mwingine kwa karumu moja, Na Joy, sijui nani mwingine na Jacob. Hao tukimaliza maombi na tumeomba saa 9, wacha saa hii hatuombangi, siwasumbuangi. Juu nikikuja kuamsha nyinyi mniletea kisirani, nashindwa na kuomba. Sitaki. Kitaka kuomba saa 9 utaamka. Tulikuwa tunamaliza maombi alafu tunaamuka morning glory. Alafu ikifika saa 2 tunatoka, tunaenda Tafo na miguu. Tunatoka Tafo tunaenda Athi River na miguu. Tunatoka hapo tunasuka mlolongo yote na miguu, ndio tunarudi sasa. Tunapumzika 2 hours, tunatoka tena. Tulikuwa tunakunywa chai, hata si chai, strong tea kikombe moja na biscuit. Sasa hivi mnakula mchele, zile nyama chafu, Zimefungwa hapo kwa makaratasi. Makula ni inaitangwa eh? Inaitangwa aje? Lakini mimi nilikuwa nadhani za kina Naomi. Mpaka mara anakula. Eh? Sosi. Ni nyama ya wapi? Vile sitaki kuambia vizuri. Ni kibondo. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya wapi? Hapo kuna umbwa, kuna panya, kuna paka. Zingine ni chemical, zimeenda zikawekwa zikayeyuka hivi zikakaa nyama. Nikawa nimekula sosi, sosi na hata sadaka hujatoa sosi. Kwa sababu hata wengi wenu mko na shida ya matumbo. Hata sura imeanza kugeuka. Unakaa hivi kapanya kapanya. Juu ulikula kapanya. Kisha mtu muulize ulikula nini hapa? Kama wale watu wanakulanga zile vitu zinakaanga hivi. Zinakaa mchele lakini zinakaanga hivi. Uliza huyu kampuni yake ni ya kutengeneza hizo vitu. Tuambie vizuri Boniface. Tuambie vizuri hiyo ni nini? Nilikula kanyama kengine ka soft kule Murang'a. My friend. Alafu juu tulikuwa mission ya evangelist ya Redeemed. Baadaye dada wa huko akakuja anafurahia juu alisikia nikisema sikula kinyama hivyo. Nikakula kikalikuwa ka soft. Penye tulimaliza tu akakuja. Kaniuliza, Chris, unajua umekula nini? Nikamwambia sasa nimekula kuku. Akaniambia hapana, ni rabbit. Nilienda kwa choo nikaweka vidole nitapike, haikutoka. Sipendi hivyo mimi. Kabuku. Tiko kenda wala rabbit. Si ndio rabbit? Eh? Sukura. Na akaruka akacheka. Kutoka hiyo siku nilimchukia tu. Bure. Ukamzi unipee kitu chenye sikuwa nafaa kukula. Makosa. Sasa hiyo amepea wahubiri wa injilisti. Hapo nilikuwa mimi na jamaa mwingine na mwingine. Ndio tulikuwa kiongozi wa hiyo. Tukaenjoy sukura, my friend. Sukura. Ha. Na kaugali kamepigwa vizuri. Bwana asifiwe. Kesho yake si kula. Sasa usipokuwa kiroho na usipokuwa mwingine, utakula kula hizo matakataka. Hizo tu. Hawa watu wanakula hizo zote. Anakula. Nisipopata kitu wanakutana na wengine hapa. Bwana asifiwe. Saa hiyo Peter anaenda anamkalia vibaya, Ndasiri anakuja anakaliwa. Na hawa warembo wanajua kushika nati. Sikia Karo juzi sisi alikuwa anaambia nani? Sijui ni Mdasiri ama au ni Kilonzo. Anamwambia si ulete hizo pesa bwana. Yaani kama ni zake. Si ulete hizo pesa bwana. Sijui alikuwa anasema nini. Si unipange bwana. Na ako na bidii. Hiyo bidii tu. Na ndio anaka anatoka kule anakuja direct anachukua microphone. Hiyo bidii tu maendeleo utakaa naye. Lakini usiangushe angushe hapa. Tutu vijana tutakwambia tunakupenda, tukushikashike hivi. Ukae malenge na wao ulikuwa matunda. Bwana asifiwe. Yule mtu sionangi akiwa command ni Ruth. Lakini si unajua sasa akikaa ama unajua yeye ananiongopa. Sasa kama anawaitisanga huko akiwa na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Amen. Mama Ruth, uliona nilianza safari? Usiniangushe please. Tafadhali nakuomba mama. Usiniangushe. Sawa. Nataka tuwe na mtoto msichana, si kijana. Sasa wengine wanataka kujua ni nini hiyo tumeongea. Simubaki na hiyo. Simukae hapo. Kaa hapo tu. Na ukiulizwa na mtu usiwaambie. Sawa? Usiwaambie. Sasa sijui walikuwa wanasema tuko urafiki, sijui na Ruth ametokea, watasema aje? Na waoni akicheka na ndani. Watu watasikia wakimtukana tu. Hawa tu huyo mwenzako. Wale mwenzako mwambie wewe. Na ukinitukana tu na mimi nitakung'oa meno. Nitakung'oa meno, nikung'oe masikio, nikung'oe mapua, nikung'oe macho. Huo ukaa hivyo tu. Mbaki kikitu kinakaa hivi tu akieleweki.
Maandiko inasema aje? Nisome
Mstari wa 3.
mstari wa 3.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu,
Amepepeta kwenda kwako na kulala kwako.
umeelewa na njia zangu zote.
Umeelewa na njia zangu. Yaani mpaka Daudi akafika mahali akaanza kumweleza Bwana, akamwambia vile ilivyo ya kwamba ameeleza, amepepeta kwenda kwa Daudi, sio mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tikisa mtu hivi, mwambie kuanzia leo wacha kuwa mtu wa kawaida, na kama unataka kuwa mtu wa kawaida basi ujue kitaumana na hautaelewa yule Mungu unatembea na yeye. Mimi hiyo mambo ya kuambianga please my sister, please mama, njoo kanisani, wewe kaa huko. Hiyo kiti yako nitashika saa 3. Kifika ya 4 itapata mtu. Kaa huko. Juu hata ukikuja unakuja kujaza matatu. Utabeba sadaka na ni Sunday to Sunday serious, hao watu wako serious. Mimi nipate tu nafasi nikusanye hiyo sadaka, nikusanye fike Sunday. My friend, naweza toa hata thao 4. Nikusanye tu kutoka Sunday to another Sunday. Nitoe hiyo Sunday, nitakusanya niweke. Kama siku mbili naweza kusanya thao. Hiyo ni sadaka na nimekula na tumekunywa. Sasa hii I think nimedaiwa mtihani ya Naomi peke yake. Na tu vitu tule tudokotoko twa mama. Na hapa ukikuja unakunywa chai. Uniambie sasa. Angalia mwenzako mwambie, my friend, jipange ama upangwe. Amen.
Amen.
Ujipange ama upangwe. Soma.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Maana hakuna neno kwa ulimi wako Bwana asilolijua. Tikisa mtu mwambie kila kitu kilicho kwa ulimi wako, kila neno, kila ombi, hata kabla hujaomba already anajua. Tayari anajua. That is why anasema alikujua before the foundation of this world. Before mwanzo wa ulimwengu na foundation ya ulimwengu huu, Bwana anakujua. Angalia mwenzako mwambie Jehova anakujua.
Jehova anakujua kutoka leo.
Kutoka leo elewa vile unafanya ndio muone Bwana.
Elewa vile. Amen.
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 Mwangalie mwenzako mwambie muone Jehova kuanzia leo, na milango ifunguke na njia zifunguke.
Muone Jehova. Yeah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua asubuhi vile tumemaliza kuomba, nimeambiwa kwamba usifikiri vile ulikuwa unafikiria ndivyo kutakuwa. Nikamuuliza aje, akaniambia Shetani amepanga kuweka kizuizi kwa watu fulani, na nikaambiwa na fulani na fulani na fulani. Even tukianza ibada nilikuwa najua fulani na fulani hatakuja. Sasa wewe sijui umeambiwa aje ukikuja. Wewe wa kiroho, watu wa kiroho, watu wa kiroho, umeambiwa aje ukikuja? Adumaki kosa. Watu wa kiroho utaambiwa aje na hujaomba? Nisome.
Umenizingira nyuma na mbele,
Amekuzingira nyuma na mbele,
ukaniwekea mkono wako.
ukaniwekea mkono wako.
Maarifa haya ni ya ajabu,
Maarifa haya ni ya ajabu, inanishinda mimi.
yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikiria.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, hii ni Daudi. Tutatumia language gani? Ni yeye Daudi full. Amen. Full Daudi amechunguzwa na Bwana na anamjua. Soma 2 Samuel 8:5. 2 Samuel 8:5. Nitavuka hiyo mafundisho maana tuko na mafundisho ingine kidogo tu. Nataka niache sasa, nimekuta kumbe tumeenda. Nataka niache ndio nirudi.
Samueli wa pili 8 mstari wa 5.
Aha.
Na Washami Wandemeki walipokuja kumsaidia Hadadezeri mfalme wa Soba.
We, Wafalme wa Pili Bwana 8:5.
Ndio hiyo.
Wafalme wa Pili. Umesoma Samueli bwana? Wafalme. Nani alikuja? Baba. Ingewezekana tumalize ibada hii saa 7:15. Please. Ukija hapa usiongee sana. Unajua umekuwa kuongea sana kama mimi. Aja hii Friday uko sawa. Umejiona kwa YouTube. Sunday ulifanya. Hata hii Friday utakuwa hapo. Majenzi wakuwe hapo. Wale wanakujanga juu yangu msikuje. Unafanya ibada, ukiona ameboeka wape nafasi walale. Saa 6 ikifika, saa 7 wanalala. Isome.
Wafalme wa Pili mstari wa 2:5.
Kipindi 8:5. Niki kamondo. Kamondo we.
Hiyo tu imekuwa. Basi wana wa manabii
Basi wana wa manabii
waliokuwako Yeriko
waliokuweko Yeriko
wakamkaribia Elisha
wakamkaribia Elisha wakamwambia, je,
wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana ataondoa bwana wako leo
unajua ya kuwa Bwana ataondoa bwana wako leo? Unajua ya kwamba Mungu ataondoa Elija leo
asiwe mkubwa wako?
asiwe tena mkubwa wako?
Akajibu, naam, najua,
Akajibu, naam, najua. Kwa nini?
Nyamazeni.
Kwani sio hapo? 2 5 5 8 5, sorry, 8 5. Aya, kwani tuko wapi? 85 inasemaje? Kwa nini? Hii ni Kiswahili gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe na umechuna mama sana. Akakumbuka Golgotha. Mguse hapa. Muulize kwani umeenda wapi maisha? Sasa kwa anakumbuka mateso ya Yesu. Macho rudi sasa. Somee.
Tusome na
8:5.
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa,
Ikawa nabii alipokuwa anamweleza mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama,
tazama, huyu mwanamke aliyemfufulia mwanawe
huyu mwanamke aliyemfufulia mwanae
alimulilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
akamlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Simama na miguu yako.
Gehazi akasema,
Gehazi akasema,
Bwana wangu mfalme,
Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke
huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua.
na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke akawa amefufuliwa, na hapa ikawa ni kipindi imefika, huyu anafaa kurejeshewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini mama analilia mfalme, anamwambia njoo, tafadhali nipe watoto, nipatie, nipatie. Huyu mwanamke mateso ilikuwa mengi, lakini akawa tu mfalme ameteka watoto ni kwa sababu mwanamke alikuwa amedaiwa. Tingisha mwenzako mwambie, I command in the name of Jesus, kuanzia leo kila madeni ilipwe na Jehova, na kuanzia leo kile chochote kilichokamatwa na maadui Chako, pigia Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Mwanamke akafufuliwa mtoto wake. Alipofufuliwa sasa ikafika mahali ikawa haiwezekani. Haleluya. Ikawa haiwezekani. Angalia mwenzako mwambie haiwezekani, lakini sasa inawezekana. Haleluya.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Utarudishiwa. Utaregeshewa. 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 Siongeleze mtu mwambie utaregeshewa. No sisi munduka mwana utungiwa we. Haleluya.
Amen.
Angalia mtu mwambie utaregeshewa katika jina la Yesu. Utaregeshewa. Usishike mtu hivi mwambie utaregeshewa. Mimi nilipia. Kisha mtu mwambie utaregeshewa. Ukiona mtu anakaa kupeleka mwambie kwa jina la Yesu naomba uregeshewe. Ni nini waliiba? Natangaza laana zenu kuanzia leo uregeshewe, kuanzia leo uregeshewe, kuanzia sasa uregeshewe. Inua mkono na sema ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Naono yafufuliwe, naono yafufuliwe, ndoa zenu zifufuliwe, maisha yenu ifufuliwe, maisha ya kiroho ifufuliwe, huduma hii ifufuliwe kuanzia leo. Nasema pokea urejesho wa mali yote iliyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Pea Bwana sadaka kubwa ya makofi unapochukua kiti chako. Watu wa muziki waendelee kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe wageni wakuje sana katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna mtu amefanya evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha mtu aliye na ushuhuda akaweze kunena jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya moyo wake na kwa ajili jinsi Bwana amemtendea. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana makofi makubwa kwa sababu ya hiyo. Kuna watu hawapigi makofi. Pigia Bwana makofi makubwa. Na jana nyinyi ndio mlikuwa huko juu. Mkutano wa kisiasa ilikuwa huko juu. Watu wamejaa na hawajatangazia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa hiyo roho ambayo tumefunga. Jambo la kunena kwa sababu hiyo. Kwa sababu vile Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ukiendelea, watu wa muziki tafadhali, ningependa kuwaona huku. Ningependa kuwaona huku tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha niimbe kidogo tu. Naimba imba sababu nimeokoka, Yesu akija saini nitaingia. Naimba imba sababu nimeokoka, Yesu akija saini nitaingia. Naimba imba sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uzima ambao ameweza kunipea, si kwa sababu ati mimi napendeza sana na mimi ni mzuri sana, bali imegharimu tu mkono wake nione siku hii ya leo. Ndiposa niko mahali hapa kumshukuru, kumrudishia sifa na shukrani, maana ameniongoza, amenilinda. Nilikuwa nahangaika kwa hakika, sikuwa na kazi, nilikuwa natoka naenda kuongojea nini, lakini nikauliza Mungu swali moja: Mungu, mbona nikae hivyo? Wewe unajua mahitaji yangu, mbona nipitie haya? Kwa hakika nilikuwa nimekaa tu mahali, nikastukia tu naitwa, nikaambiwa wewe dada kuja. Nilipoenda kwa hakika ndio ni juzi tu ndio nikapata hiyo kazi. Sasa hata wakati na hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, maana unapomuita kweli anaitika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuita katika roho na kweli, yeye huitika. Na tunapomuita tuita tukimaanisha, maana Mungu wetu sikio lake si mzito likose kutusikia. Yeye ni Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye msamaha. Unapomlilia Mungu anajua tu mapungufu ya kila mmoja, anajua udhaifu wako. Hata katika maandiko kuna yule ambaye alifanya nini? Alidharauliwa kwa sababu ya mkono wake wa kushoto, lakini kutumia ule mkono wake wa kushoto aliweza kumwangamiza mfalme. Mfalme akasema ya kwamba huyu ni mdhaifu, mkono wake wa kushoto hawezi fanya kitu, lakini kwa ule mkono wake wa kushoto, kwa hakika alipokuja wakakuta ya kwamba ameangamiza mfalme. Na kupitia hayo nikaambia Mungu, kwa udhaifu unaojua udhaifu wangu, Mungu nakuhitaji. Kwa hakika Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udhaifu wako usione ya kwamba huwezi. Hakuna jambo ambalo haliwezi wezekana kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza dharauliwa leo, lakini kesho yako Mungu ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache sitawachosha sana. Mbarikiwe. Wasionijua naitwa Shakila kutoka KK.
Pigia Bwana sadaka kubwa. Pea Bwana sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Na tumemaliza hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Habari zimenifikia kwa meza yangu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwa hii kanisa, haleluya, kusoma Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia 7. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia karama za Roho. Haleluya. Kuna mhubiri, kuna nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vijana, kuna wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza funza, wanaweza kuwa programa, wanaweza fanya kazi ya Bwana kubwa, lakini wamejifinya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa wewe hutaki, Bwana Yesu asifiwe, wewe nyamaza, usiongelee yule ambaye amejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni wewe umeanza hiyo, ama kama inakuja kwako useme shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na karama za Mungu hazichagui. Kama unafanya wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hauzuiliwi. Haleluya. Ikiwa hapa sisimami kwa sababu ya mtume. Haleluya. Hata yeye akiwa hapa hafanyi kwa sababu yeye ametaka. Haleluya. Anafanya kwa sababu ya yule amemwita. Nafikiri watu wamenielewa. Pigia Bwana makofi makubwa. Mtu akicheza ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Dancers tafadhali. Obedience is better than sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa hata tumeanza. Amen. Leo lazima nifuate vile nimeongozwa. Haleluya. Karibuni sana. Daniel waekee bila kupoteza muda.
Dan, Nikata ndio inakaa iPhone.
Tuendelee.
Nikata. Haioneshani. Wasema.
Pigieni makofi, wapigieni makofi wanapoingia. Hamna makofi.